Mara nyingi tumekuwa tukihalalisha hii habari ya kwamba Mungu alipomwambia Petro chinja ule, tumehusianisha na vyakula halisi kwamba Mungu hakumkataza Petro kwamba usiviite najisi hivyo vyakula. Ni katika namna ambayo, kwa sababu neno la Mungu ni chakula na ni chakula, na kama Mungu ameweza kufananisha mambo mengi kama chakula, yani kinachoingia ndani ya mtu, na ndiyo maana kuna mafungu mengi watu wamekuwa kwamba limwingialo mtu lisimtoke, hiyo sio nini, sio najisi. Je, ni nini anachokimaanisha? Una uhakika anamaanisha kwamba ni kila samaki asiponitoka si najisi? Mimi naweza nikala chochote na kisinitoke?
Hata mimi nilijua hivyo kwamba la pengine waliposema kwamba kimwingiacho mtu kimtii unajisi kwamba ni kile chakula unachokila ukikitapika ndo usikirudie ni makosa. Kwa hata kama vyakula vyote tunakula, kama usipokitapika ni sawa tu.
Hapana, Biblia haijawahi kuzungumza katika nyanja ya namna hiyo. Fungu la 28 katika hiyo Matendo 10 mstari wa 28, tuanzie hapo kidogo. Anasema Petro, kwa sababu Petro mwenyewe ndiye muhusika, si ndiye aliyeona maono haya?
Petro ndo aliona maono Petro.
Hebu tumuulize Petro mwenyewe. Petro mwenyewe, je, Mungu alipokuwa anazungumza na wewe ulielewa nini? Tunataka tuelewe Petro yeye alielewa nini. Petro anasema kwamba Petro akawaambia, fungu la 28, ninyi wenyewe mnajua kwamba Myahudi yeyote amekatazwa na sheria yake ya dini kushirikiana na watu wa mataifa mengine. Hivi hili fungu linahusiana na chakula? Petro anachokifafanua hapa, kwa sababu huu ni ufafanuzi wa Petro mwenyewe. Petro akawaambia, ninyi wenyewe mnajua, ninyi wenyewe mnajua kwamba Myahudi yeyote amekatazwa na sheria yake ya dini kushirikiana na watu wa mataifa mengine. Kumbe Petro ishu anayozungumzia ni yeye kushirikiana na wa mataifa hawa, Myahudi kushirikiana na nini? Na mataifa. Anaendelea kwa kusema kwamba lakini Mungu amenijulisha nisimfikirie mtu yeyote kuwa ni najisi au mchafu. Hiki ndicho Petro alichokifanyaje? Alichokielewa. Mungu mwenyewe amenijulisha ni kwamba, lakini Mungu amenijulisha nisimfikirie mtu yeyote kuwa ni najisi au mchafu. Hivi huku ameshushiwa nyavu ina vyakula ndani yake, lakini huku Petro anaelewa Mungu mwenyewe amenijulisha yani kwamba kuwa nisimuite mtu yeyote ni nani.
Ina vyakula mbalimbali. Najisi.
Vyakula na mtu kuna uhusiano gani?
Naona kama hakuna uhusiano.
Kwa hiyo kuna mafungu tumekuwa tunayatafsiri sisi na tunapenda kusoma vitu nusu nusu, na tukishasoma nusu tunahisi tumeelewa Biblia nzima. Na hata baadhi ya mafungu ambayo mara nyingi tumekuwa tukiyatumia, sijui Paulo kuna mahali hajakataza sijui nini, amesema kwamba sijui vitu kwamba mtu yeyote aweza kula hiki. Hatujaelewa nini kinachomaanishwa ndani ya hayo mafungu, na kwa sababu tumekomaza mioyo yetu kutotamani kuelewa, tumekaa katika fikra za namna hiyo, na Roho naye amekaa mbali na sisi kwa sababu tumeweka mioyo yetu, hatujairuhusu kutotamani kupokea mawazo mapya, na Roho atufafanulie nini ambacho anatamani sisi tuweze kukielewa. Lakini hivi vitu Mungu alichoongea na wana wa Israeli hakuwa anaongea na wana wa Israeli peke yake. Ni kweli alikuwa anaongea na wana wa nani?
Wa Israeli.
Wa Israeli. Asingeweza kwenda kuongea na Wayunani kwa wakati huo, wakati hawajamtambua kama yeye nani? Ni Mungu. Asingeweza kwenda kuongea na wapagani. Eti tunasubiri fungu liongee na wapagani, kwamba Mungu aliongea na wapagani ili tuelewe ni Mungu wa wote. Hivi Mungu aliyeumba mbingu, aliyeumba Afrika, wakati huo tuchukue kwenye historia ya kawaida, kabla hatujaifahamu dhambi, tulipokuwa tukitenda dhambi, hivi hiyo inaweza kutupa uhalali wa kusema kwamba hiyo haikuwa dhambi?
No, ilikuwa bado dhambi.
Ilikuwa ni dhambi, isipokuwa tu rehema ya Mungu ndiyo inayotukirimia na ndiyo yani kwamba rehema ya Mungu ndiyo iliyotufunika na tukaacha kuiona kama ni nini, ni dhambi.
Ilikuwa bado dhambi.
Lakini neema ya Mungu inapokuwa nyingi kwetu haimaanishi kwamba dhambi imefanyaje, Imeisha. Sijui tunaelewa. Ila isipokuwa ni kwamba tunapokuwa tunakaa ndani ya wigo wa neema ya Mungu, huenda neema ya Mungu inaweza ikatufanya tusione kama hiyo ni dhambi, lakini haimaanishi kwamba dhambi haipo. Na ndiyo maana kuna fungu linasema kwamba dhambi ilipokuwa nyingi, neema ya Mungu na pia ilikuwa nini?
Ilikuwa nyingi,
Ilikuwa kubwa. Sasa haimaanishi neema inapokuwepo kwamba dhambi imefanyaje?
imefutwa,
Imefutwa. Ni sawa na nichukulie mfano mwingine. Ni sawa na kusema kwamba Biblia inasema mshahara wa dhambi ni mauti.
mauti.
Lakini leo nikakutukana Bukelebe, nikakutukana tusi na sijafa. Si Biblia imesema mshahara wa dhambi ni mauti? Hivi kitendo cha mimi kutokufa inamaanisha kwamba sijatenda dhambi? Lakini Biblia imesema mshahara wa dhambi ni mauti, lakini nimetenda dhambi na sijafanyaje? Sijafa. Je, imenipa uhalali wa kuona hiyo sio dhambi? Lazima turuhusu akili zetu kufikiri na kuruhusu Roho Mtakatifu akapate kutafsiria haya mambo. Mungu anapokuwa mahali popote alipokuwa akizungumza na wana wa Israeli, alikuwa akizungumza na dunia kwa ujumla, kwa sababu Mungu wetu si kigeugeu. Si kigeugeu eti ya kwamba hapa anazungumza, yani kwamba ni sawa na kusema, yani tunamweka Mungu kama vile mtu fulani mwenye upendeleo, kwamba anawataka tu wana wa Israeli wafanye hivi, lakini wengine tufanyeje? Hayo ni mawazo ya dhambi kabisa, yani ni mawazo ya dhambi total.